Kuna maana kubwa Mwenyezi Mungu kumuumba mwanamke na mwanaume katika huu ulimwengu, na lengo lilikuwa ni kuweka usawa baina ya mwanaume na mwanamke, na ndio maana mwanaume anamhitajia mwanamke, lakini pia mwanamke anamhitajia mwanaume. Katika video hii nakwenda kukueleza maneno matano ambayo kila mwanamke katika huu ulimwengu anahitaji kuyasikia katika masikio yake kutoka kwa mwanaume. Tumerudi tena, jina langu Abdulrazak Issa na hii ni Success Path. Kauli yetu tunasema each one teach one, yani unachokipata hapa unakwenda kumfundisha na mwingine. Nimekueleza kwamba katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu ameumba watu wa jinsia mbili, pia wapo watu wenye jinsia mbili. Yani kuna mtu mmoja lakini ana jinsia mbili, sio jinsia tatu. Yani namaanisha kwamba Mwenyezi Mungu kaumba mwanamke na mwanaume. Lengo la kuumbwa mwanamke na mwanaume ili kupatikana usawa, ili kupatikane uadilifu. Kulikuwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kumuumba mwanamke peke yake, lakini pia kulikuwa kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kumuumba mwanaume peke yake. Kaumbwa mwanaume na kaumbwa na mwanamke ili upatikane usawa. Sasa katika uumbaji wa mwanaume na mwanamke kuna jambo linaitwa ndoa, ambalo hili kila dini linabariki jambo hili na kila dini inahimiza watu kufunga ndoa na sio watu kuchukuana chukuana tu. Sasa katika ndoa baina ya mume na mwanamke kuna maneno ambayo mwanaume anatakiwa ayaseme kumweleza mkewe ili aboreshe zaidi ndoa yake, ili atengeneze mapenzi ya dhati kwa mke wake. Na katika maneno hayo leo nimekuandalia maneno matano. Ukiyasema haya maneno, narudia tena, ukisema haya maneno basi utakuja kuniambia kwamba ndoa yako kuna kitu kitaongezeka, kuna madini yataongezeka katika ndoa yako. Neno la kwanza ambalo mwanaume anatakiwa alizungumze, amweleze mwanamke ni kusema asante sana mke wangu. Yaani unatakiwa umweleze mkeo kwamba asante sana mke wangu. Neno hili pengine ni dogo sana, lakini ni kubwa sana likiingia katika masikio ya mwanamke. Mwanamke anapenda sana kuona unamshukuru. Yaani amefanya kitu, pengine labda, unajua mwanamke ana kazi nyingi ambazo anafanya. Anaandaa watoto, anasafisha nyumba na anafanya mambo mengi, lakini pia haitoshi, ikifika usiku pia wewe unamhitaji mkeo. Sasa mwanamke anafurahi mno akiona unamwambia asante sana mke wangu. Yaani anajenga imani kwamba kumbe mume wangu ananithamini. Rafiki yangu, unakaa na mkeo hata siku moja kumwambia asante pia unashindwa. Wewe kila siku lawama tu, ukiamka asubuhi unalaumu, mchana unalaumu, jioni unalaumu, ukiwekewa chakula unalaumu, akijawekwa unalaumu. Hayo sio maisha ambayo yanatakiwa mtu kuishi. Ndoa kunatakiwa upatikane utulivu, na katika utulivu ni wewe kujenga nidhamu ya kushukuru kwa mkeo kwa lolote ambalo anakufanyia. Jambo la pili ambalo unatakiwa umfanyie mkeo au umweleze mkeo na mkeo anapenda kulisikia kutoka kwako ni kumweleza nakupenda sana mke wangu. Neno dogo sana, sijui kama lina herufi hata 15. Nakupenda sana mke wangu. Wanawake ambao sisi tuko kwenye ndoa tunajua zile tabia za wanawake. Wanawake huwa ukiishi nao kuna wakati anakuuliza, hivi mume wangu unanipenda? Sio kwamba haamini kwamba wewe unampenda, lakini anataka ajiaminishe, ajue kwamba ni kweli wewe mume wangu unanipenda. Basi akikuuliza hivyo, basi mwambie nakupenda sana mke wangu. Hakuna kitu chengine ambacho nakipenda katika huu ulimwengu zaidi yako wewe. Sijui siku ambayo wewe utakuwa haupo nitaishi maisha gani. Yaani anapenda faraja, anapenda maneno ya kubembelezwa, anapenda kumweka karibu, lakini mkeo hata kumwambia nakupenda unashindwa. Toka siku uliyemtongoza kabla mjaingia katika ndoa ndio ulimwambia nakupenda, mpaka leo hujawahi kumwambia tena nakupenda. Sio vizuri. Jitahidi umwambie mkeo nakupenda sana mke wangu. Neno la pili, neno la tatu ambalo mwanamke pia hufurahi sana anapoambiwa na mumewe ni kuelezwa kwamba unajua wewe ni mke bora sana kwangu. Yaani mwanamke anafurahi ukimwambia unajua wewe ni mke bora sana kwangu. Anajihisi kwamba kumbe mimi ni bora, huyu mwanaume ananithamini. Huyu mwanaume niko hapa si kwa ajili ya kumtumikia, bali niko hapa pia kwa ajili ya mimi kunufaika na ndoa hii. Lakini unapokaa na mwenzio unashindwa kumwambia ubora wake, kila siku unamtoa kasoro tu.
Kwanza hujui kupika, miguu yako imekwenda upande, alafu ukienda kuoga ujisugui miguu na magaga chungu mzima, wewe sijui mdomo wako wazee wa hutakiwi kuwa na nongwa. Kwanza haipendezi mwanaume akiwa na nongwa. Mwanaume haipendezi kabisa ukiwa na nongwa. Hebu fumba kidogo mdomo wako, sema mazuri ya mke wako. Mwanamke anataka kusikia mazuri kutoka kwako. Leo hii unamkashifu, unamueleza maneno ambayo hayaeleweki kila siku. Akitokea mtu huko akimwambia maneno mazuri ataama huyu kwako. Sasa kabla watu hawajatokea kuweza kuzungumza naye maneno mazuri, jitahidi wewe umwambie maneno mazuri. Jitahidi wewe ukae naye unamueleza maneno mazuri. Unaweza ukakaa naye pia wakati mwingine unamhadithia vihadithi hadithi hivi huku mnacheka, na hayo ndio mapenzi, na huyo ndio mwanamke anatakiwa afanywe hivyo. Wanawake kwa kweli hawahitaji vitu vikubwa sana. Mwanamke anataka kujaliwa au anataka umjali, anataka umthamini na anataka umweleze maneno mazuri. Hiko ndio kitu pekee ambacho anakihitaji mwanamke. Kwa hiyo hili neno la tatu ambalo mwanamke ukimweleza basi atafurahi sana na itajenga thamani na mapenzi ya dhati kwake au katika moyo wake. Neno la nne ambalo mwanamke anafurahi pia ukimweleza, mwanamke anafurahi sana ukimweleza nisamehe mke wangu. E bwana, kuna watu wana miaka 25, wana miaka 30, wana miaka 40 katika ndoa, lakini kuomba msamaha kwa wake zao hawajawahi kufanya. Eti mtu anahisi kwamba wanaume ni wewe kukubali, yani wewe kukomaa naye hata kama wewe umekosea. Yaani unajua kwamba mimi nimekosea, lakini mimi nitamwombaje msamaha mwanamke bwana? Mwanamke hawezi kuombwa msamaha bwana. Mimi ndo namlisha, mimi namnunulia kila kitu, alafu nimuombe msamaha? Siwezi kumuomba msamaha mwanamke. Hapana, wewe hujaielewa vizuri ndoa na wala hujajua vizuri mahusiano ya kindoa yako vipi. Msamaha unatengeneza, msamaha unaumba, msamaha unamfanya mwanamke awe ajisikie ujasiri zaidi kwamba huyu mtu niliyokuwa nayo ni mtu makini sana. Kwa hiyo jitahidi ambapo umemkosea mke wako, muombe msamaha. Neno dogo tu, samahani, lakini ni gumu kulitamka. Kwa hiyo mwanamke anafurahi sana akiona umekosea, lakini pia unamuomba msamaha. Ukifanya hilo au ukimweleza hilo, utakuja kunieleza kwamba ni kweli kuna kitu kinaongezeka katika ndoa yako. Neno la tano ambalo mwanamke pia hufurahi zaidi anapokuwa analisikia kutoka kwako, na wakati mwingine pengine unapofanya, ni wewe kumweleza kwamba mke wangu, leo nataka nikusaidie kazi zako. Au wakati mwingine hata usimweleze. Jumapili kama leo au Jumamosi kama leo, unaweza kuwepo pale nyumbani na wewe ukachukua vile vyombo vya jana vilivyoliwa, ukaanza kuosha, ukaenda ukatandika kitanda, ukafagia fagia, tena itakuwa vizuri zaidi ukichukua na nguo zake ukafua na za watoto na zako wewe. Aisee, mwanamke anajenga thamani zaidi, kwa sababu ndoa, unajua watu wanashindwa kuelewa. Utamsikia mtu akisema mimi huyu mwanamke namtekelezea majukumu yake yote, namlisha, namvesha, lakini anisikii. Mwanamke hahitaji yale majukumu yake yote tu, anahitaji uziada wa majukumu ambayo wewe uweze kuyafanya. Yaani ukifanya zaidi ya majukumu unajenga thamani zaidi kwake, lakini ukifanya majukumu yake anajua haya si majukumu yake, lakini fanya zile zaidi. Na moja kati ya mambo ambayo ni zaidi ni wewe kumsaidia zile kazi za pale nyumbani, kuangalia watoto, kufua, kuosha vyombo. Siku nyingine unaamua kabisa, jamani, leo Jumapili ya leo hakuna mtu kupika, leo nitapika mimi. Watoto kwanza watafurahi, yule dada wa kazi pale nyumbani atafurahi, lakini pia mwanamke mwenyewe atafurahi na atajua kwamba kweli mimi nimeolewa na mwanaume ambaye ana akili timamu. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo, au maneno matano ambayo ukiyasema, ukimweleza mke wako, basi utakuja kunieleza kwamba kuna kitu, yani lazima kuna kitu kitaongezeka. Nasema hivyo kwa sababu mimi labda nayafanya hayo nyumbani. Nyumbani kwangu kule mke wangu namfanyia haya mambo matano, na yeye anajua kwamba kuna kitu kinaongezeka. Sasa nataka na wewe, hebu anza leo, sema leo naanza kuyafanya, au leo naanza kusema haya mambo matano, kuna kitu kitaongezeka, utakuja utanieleza. Jina langu Abdulrazak Issa, hii ni Success Path Network, each one teach one. Leta comment hapo kama kuna kitu ambacho unataka kukifahamu zaidi, au pengine labda unasema Abdulrazak nilipenda uzungumzie hichi au mzungumzie hichi, Basi tutasoma hapo na tunawathamini, na kweli tunasoma komenti zenu na tunazifanyia kazi. Tukutane wakati mwingine.